Dula, loliwe wai, dudula, uloliwe wai, dudula, nangwesiza. Uloliwe wai, dudula, uloliwe wai, dudula, uloliwe wai, dudula, nangwesiza. Sule zonyembezi mntakwethu, sule zonyembezi mtakwethu, sule zonyembezi mtakwethu, nangwesiza. Sule zonyembezi mtakwethu, sule zonyembezi mtakwethu, sule zonyembezi mtakwethu, nangwesiza. Uloliwe, loliwe, wetutula, uloliwe wai, tutula, uloliwe wai, tutula, nangwesiza. Loliwe, loliwe, wetutula, uloliwe wai, tutula, uloliwe wai, tutula, nangwesiza.
Jina lako unaitwa nani?
Musa Joel.
Aha. Wewe upo kama nani hapa?
Mi hapa nipo kama mtoto.
Mm.
Mm.
Okay. Wewe ndio unafanya watu wanaishi vizuri hapa, si ndio?
Mm. Yeah.
Ah, asante sana eh.
Jina langu naitwa Musa Joel. Nimetokea Bunju B, nyumbani nililetwa na mjumbe. Baada ya shangazi na mjomba kunitesa ndo nikaletwa hapa, ndo nakaa hapa Sifa Group.
Nani? Unafanya nini? Unafanya nini?
Washa moto.
Unasoma? Hausomi?
Bado sijaanzishwa.
Unaanza lini? Unaanza lini?
Kesho.
Kesho eh? Haya, asante.
Phezulu enkosini kuhleli ngcwele zodwa, uma ufuna ukuya khona thandaza.
Hamna mawasiliano tena.
Eh. Na ndio maana nimemuuliza yule pale, nikumbuka, kaniambia nikumbuki.
Eh,
Kaambia basi ndio maana nilikuwa natamani sana kabla hata hatujafanya chochote nimpate.
maana sisi ni majirani zake, alafu huyu ni mzee wa kanisa ndo anasali hapa.
Okay. Okay. Okay.
Sasa unajua,
Kipindi kilichopita tarehe 25 ulikuwepo?
Ongea na mchungaji kwenye safari kidogo.
Safari na
Huyu mama anawapa anauliza.
mama. Nzuri tu, Bwana Yesu asifiwe. Ya, tulikuja hapa tarehe 25 Disemba. Tukawa tumepoteza mawasiliano kwa maana ya namba na simu zilileta shida tarehe 25 Disemba. Sasa nilitamani sana niwe nimekupigia kuona kama naweza kukukuta. Sasa nikawa sina network yoyote. Naam, ndio nikafika hapa. Sasa nilipofika, kwa bahati mbaya, kama unavyojua, bila taarifa maana yake huwezi kumkuta mwenyeji kwa sababu afahamu juu ya ujio. Na ndio maana nikamkuta yule matroni kipindi kile, nikaongea naye nikamwambia nipe namba ili nikucheki kabla ya kwenda kufanya chochote. Sasa wakati huo sasa mimi nilikuwa nimechomoka kidogo tu kama dakika moja hapa kwa ajili ya kujisaidia, ndo akaja nani huyu jira Baba Karen huyu akasema una network yoyote na mama kwamba mtakuja?
ambia Baba Karen.
Nikamwambia sina, nilipoteza mawasiliano.
Nataka kuelezea nini umma?
Unaona?
Asa anza kaza negative.
Unaona? Ndio hivyo mtu hapa anachukua picha makao ni haya hapa.
Kama mama alivyopokea. Mama alivyopokea.
Sawa? Eneo lao lina ukubwa fulani,
Kuongezewa.
wanahitaji eneo, watu wanafanya mpaka nani, wanachangisha na hela zinapatikana na wanajenga.
Of course.
Hawa kina Samatta na Alikiba wamecheza mechi juzi hapa ya ile nani, wana mechi yao ya hisani.
Ya friend ye.
Wameshajenga mpaka shule.
Ile mechi.
Yeah, mechi kama ile ya mwaka jana walijenga shule. Na wakarabati shule nyingine. Kwa hiyo wamechangisha.
Sije.
Wametumia mitandao, wametumia nini.
Anaweza
Sasa huku ni sehemu bubu. Mtu hawezi kupajua.
huku mama huku mkuu wa kituo hapa angeweza kujihusisha akapanua wigo wa utangazaji wa jambo hili hata kanisa lishaezekwa.
Wengi wengi wanaona mtandaoni. Yaani nimeona kwenye page ya mchungaji fulani na mimi nimekuja. Unaona?
Yeah.
Hata hilo kanisa ni wadau, mtu anachangia hiki hapa, huyu anachangia kiasi hiki. Maana kuna nabii fulani yuko nani? Yuko Makongo juu. Anaitwa Nabii Sanga. Ndo alianzisha. Akaishia njiani. Na yeye dada Sifa naye akajichanga changa akaendelea.
Salimia mama.
Shikamo. Sijambo, habari za uzima? Unaona, akajichanga changa naye akainua akafika mpaka kwenye linta. Akaweka linta akafika mpaka kwenye mpaka nani akaweka hizo nani kozi mbili za juu. Akaja nani kuna mbaba fulani anakaa Kilonga Wima kule Mbezi Beach, naye akaja hapa akagusa changia mabati, ndio kama lilivyoinuka hapo. Kwa hiyo kitu kikiwa kimejificha kwa ulimwengu wa sasa hivi, ulimwengu sasa hivi upo kiganjani. Lazima
Mama
baba yupi? Mama yupi?
Mama amepani kwa sababu ya uwasilishaji aliyopewa taarifa kwamba kuna watu wamekuja huku.
Maana mimi mwenyewe mimi nilivyopigiwa simu mimi nikaambia watakuwa ni wageni tu.
wakapiga picha.
Sasa mtu atakuja aanze kupiga vipi picha? Nikaambia hao ni wageni wa kawaida. Kwa sababu kule
Mimi nimeongelea wazima.
Mimi nimemwambia si ni kanisa kama kanisa tumekuja.
kama nani?
Sio kwamba kutoka sehemu taasisi ya serikali a.
Hata media mbona wao zinakuja zinachukua video.
Na lakini yeye anataka asema ana taarifa sasa ili kwamba kuna mtu mgeni leo.
Sema huyo mtoto alipiga simu. Ya leo ana taarifa, maana wageni tu wanatoa appointment. Kuna wengine wanashtukiza.
Okay.
Wengi tu. Kuna wageni ambao ni wazoefu hapa anakuja tu kama nyumbani. Wengine wanakuja mpaka saa 2 usiku.
Na hata nafikiri mimi pressure imekuja kupungua alipogundua. Sasa anaongea na mtu anamfahamu. Anasema da, mimi nilisha paniki. Sasa mama atakuja?
Hapana.
Aje.
Aje. Kuna jamaa anashughulikia bima.
Aliniambia kwamba kuna katibu atakuja. Wewe si ndio katibu?
Sasa katibu, nafikiri hatua ya kwanza tumeleta chakula kidogo cha watoto.
Naam. Nashukuru sana.
Naomba tukabidhi ile.
Yeah.
Alafu wakati huo tukimaliza tutazungumza hayo yaliyotuleta kutoka tarehe 25 tulikuwa hatujaja. Alafu baada hapo tutaondoka.
Haya, hamna shida kabisa. Yaani jisikieni mko nyumbani.
Sawa. Kwa hiyo naomba utupe watoto
Tumeogopa kuja bwana. Mama alikuja.
Hamna, huyo alimpigia simu.
washushe pale.
Na maana mimi nilipopigiwa simu, oh.
Phezulu enkosini kuhlala iinwele zodwa uma ufuna hayi ukuya khona thandaza. Uloliwe, loliwe, wetutula, uloliwe wayi, tutula, uloliwe wayi, tutula, nangwesiza. Uloliwe, loliwe, wetutula, uloliwe wayi, tutula, uloliwe wayi, tutula, nangwesiza. Sulezo nyembezi mntakwethu, sulezo nyembezi mntakwethu, sulezo nyembezi mntakwethu, nangwesiza. Uloliwe, loliwe, wetutula, uloliwe wayi, tutula, uloliwe wayi, tutula, nangwesiza. Awuphezulu enkosini uhlala iinwele zodwa uma ufuna hayi ukuya khona thandaza.
Hapa kuna unga 25, kuna maharage hapa 25, kuna mafuta, huu ni mchele na hii ni sukari, maji na juisi.
Mchele ndio.
Tumeona tunapokuja kwanza kwa habari ya pale tarehe 25 tulikoishia, tuweze kuja kwa ajili ya kushika kitu mkononi.
Ndio ndio. Ni kweli.
Na nafikiri baada ya hapa tutakwenda sasa, tutazungumza kwa habari ya wakati wa tarehe 25 pale ambako tulikuwa tumezungumza na mama tukaachia na kufahamu kwa zaidi mahitaji yaliyoko huku ili tuweze kuanza kufanya.
Sawa sawa.
Lakini huduma yetu inashirikiana na mtu mmoja ambaye yuko Swiss na familia yake, Thaddeus Mremi pamoja na mke wake anaitwa Jesse JC Andrew Nkya.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Wako pamoja wanatutumia na sisi tunashiriki kwa sehemu kuona sehemu zenye mahitaji ya jinsi hii.
Ndio.
Kwa tukaona tulete tuje hapa kwa sababu tuliwahi kufika.
Ndio. Sawa.
Bado tutaendelea kuwa karibu sana. Na
Mnakaribishwa sana muda wowote.
yes. Na tumekuja kustadi pia kujua, anataka kujua kwamba kitu ambacho cha zaidi ambacho kwenye mahitaji yenu sasa ambacho pia kituo kina changamoto nazo. Kwa hatuwezi kujua tukiwa hatujafika.
Sawa.
Kwa tumefika kwa lengo la kuja kuleta tulicho nacho, lakini pia kujua changamoto ambazo kwa sasa ziko zinawakabili.
Ni kweli. Ndio.
Na kadri watakavyokuwa wanajaliwa nafasi, wanaahidi watakuwa karibu na nyinyi na kuwasaidia kuzitatua.
Sawa sawa. Sawa.
Yeah. Baada ya hili nafikiri tutakwenda tutaongea, sababu hawa nafikiri eneo lao litaishia hapa. Tutazungumza na wewe na wewe utakuja kuzungumza nao pengine kwa habari ya hayo mengine ambayo kulingana na hatujayapitisha ni ya kujadili, tuweze kuliongea sasa.
Sawa sawa, hamna shida. Sawa.
Kwanza tutazungumza na uongozi, tutakapofikia tukaona tumeazimia, tutakaloazimia watakuja kuongea.
Sawa.
Kwa hiyo wanangu, nyinyi muendelee kusoma. Wangapi wanasoma? Wanasoma au waliosoma nda shule? Sawa, endelee kusoma, endeleeni kuishi hapa kwa maadili kabisa. Jamii inatambua kuwepo kwenu, tunaendelea pia kuwasogelea, sawa? Wakati mko hapo, wasikilizeni viongozi wenu, kaeni nao vizuri. Huku nyuma ya hawa kuna watu ambao sisi tutasaidiana nao wao wafikie kwa urahisi, lakini ni vizuri sana kufahamu watu wa kwanza kabisa kwenu ni huyu na mama, kwa sababu sisi tutakuja tutapitia kwao tufike kwenu. Kwa kadiri mtakavyoona thamani ya kuwaheshimu hawa, kuwasikiliza hawa na kutekeleza majukumu yenu vizuri, itarahisisha kwetu wao kutufikia na kutuambia changamoto mlizo nazo, na kuwa rahisi kwetu kuleta kwao kwa ajili yetu. Kwa mfano, akisema watoto wenyewe bwana wanakula lakini hata kazi hawataki kufanya, itakuwa imetushusha moyo kuleta chakula. Lakini akisema wanakula na wanafanya kazi vizuri tu, wanawajibika, itatutia moyo sisi kujibidisha na kuleta chakula. Sio chakula tu, wakati mwingine mtavaa vizuri na mtavaa vizuri na mtatoka siku moja mmepata na elimu. Kwa hilo halina shida. Imekuwa rahisi kwa mtu au kituo hiki kuwakusanya ili kuwaweka pamoja, na hiyo inatuhamasisha kama mko pamoja, ili tupitie kwao msaada ule ufike kwa urahisi. Pengine mkiondoka kila mtu akawa kwake, itakuwa ngumu sana kwetu kama kanisa au jamii au taasisi kuweza kumtafuta mmoja mmoja kula aliko na kumsaidia. Lakini kwa sasa wazo linakuja haraka, ngoi bwana, sababu kuna mtu amewakusanya huko, ameweka sehemu moja. Kwa hiyo tukija kwa haraka pop, tunafikia watu 15 au tunafikia watu 20. Kwa sasa katibu mkuu wa vijana wako wangapi?
Yaani watoto wote kwa ujumla wao wako 57.
Na wakati nimetoka hapa nilinoti 58 59.
Ya, walikuwa 58, 59, kuna wawili wamekuwa identified.
Kwa hiyo nafikiri sio okay. Okay, hamna shida. Hamna shida. Bado tuko pamoja. Wangapi walikuwepo tarehe 25 Disemba mwaka jana? Tulikula nini hapa?
Siku ya Christmas.
Christmas. Tulikula nini pale? Chakula gani? Ewa. Mnanikumbuka? Eh? Yes. Kwa hiyo tumerudi tena kwa ajili ya kuona tunachoweza kufanya pamoja na nyie, na tutarudi tena.
Tena.
Tuombeeni Mungu tu kila siku. Muombeeni huyu mtu, familia yake, Bwana Deus Mremi pamoja na mke wake JC Andrew Nkya ambao wako Uswizi. Wanatamani sana siku moja watakuja hapa. Nafikiri mwaka huu wanaweza wakaja, wakija watakuja hapa.
Amina.
Kwa hiyo pengine wakajua mengi zaidi kuhusu nyie. Yeah. Mungu awabariki sana. Katibu, asante pia kwa sababu ya kutupokea. Tungeweza tukafika na vitu kama hivi ukasema hapana, alafu tukapata shida mioyoni kurudi navyo.
Ni kweli.
Lakini tunashukuru pia uongozi kwa kukubali kutupokea na watoto hawa kukubali kupokea vilivyoletwa.
Karibuni sana.
Tuendelee kuwaombea hawa watu, tuendelee kuombea kanisa, tuendelee kuwajibika kwenye maeneo yetu, tukijua huko ndiko kutatufanya watu walio nje waweze kutuangalia kwa jicho la kutusapoti. Mungu awabariki sana.
Amen.
Phezulu enkosini kuhlala
I've got confidence in you, Jesus. I've got confidence in you. Anytime and any day, I've got confidence in you, Jesus. Lift your hands, say Jesus.
Changamoto tulionayo nyingine sasa hivi, kuna baadhi ya miundombinu ya nyumba sasa hivi hata ukiangalia haiko sawa, nyavu za madirisha.
Mm.
Ukiangalia hapo kwa haraka haraka utaona nyavu
Na wote watoto wote 56 54 wanalala huko.
zimeshachakaa, zimeisha. Eh?
Wanalala humo wote.
Ah, kuna wengine kuna wasa mabinti wale wadogo wadogo wote wanalala nao.
Wa mama analala nao kule.
Eh,
Safi kabisa.
Okay, kwa jina unaitwa nani mwalimu katibu?
Eric Nakashangi.
Katibu kituo Mingoi hapa. Eric Nakashangi.
Nakashangi. Yeah.
Okay. Unasema kituo kwa sasa kina watu wangapi? Watoto wangapi?
57.
Okay, wa kiume?
Wa kiume wapo 30.
30. Kike?
27.
Okay. Wanaosoma?
Wanaosoma kati yao kuna watoto kadhaa ambao walikuwa MEMKWA, walikuwa watoto 7 walikuwa MEMKWA, lakini kiuhalisia yani wameshindwa.
Okay. Okay. Uwezo.
Yaani uwezo wa kielimu imeshindikana mpaka mwalimu wa MEMKWA akatuambia tufanye plan B,
So ni mbali.
Okay.
wapate hata manani elimu ya ufundi, ufundi cherehani, ufundi
Ya ujasiriamali. Mm.
Kweli.
kuchomelea. Nilipofika kama kuna wale nisikia kuna mmoja nimwambia pale, mbona hujaenda? Maana kuna sehemu kuna mzee anafanya welding pale Mingoi barabarani pale.
Mm.
Kuna watoto kama wanne tulimwambia awasaidie awasogeze, lakini wawili tu ndio wanaenda, hao wengine hata ukipiga fimbo, na ukimpiga fimbo leo anaenda kesho.
Yani ndio maana mi nimekaa nao hapo nikawaambia, yani kitu kikubwa kubalini kusoma.
Mm.
Kubali kujifunza.
Kama kituo kinakubali, kubalini kusoma.
Kwa hiyo wale wengine wote kuna ambao wako chekechea,
Kusoma ndio kutakao watoa.
Ndio.
kuna ambao wapo nani, kuna ambao wako form 2, la saba, kuna watoto kama 11 hivi.
Ndio. Okay.
Yaani wengine wote wanasoma.
Okay.
Kasoro hao walioinukia inukia uliwakuta hapo wakubwa wakubwa wote hao.
Eh.
Kwa sababu wengine waliletwa hawajawahi kwenda shule, wakapelekwa
Mm.
Okay.
MEMKWA.
Eh.
Mm.
Lakini na kule inashindikana, yani kila siku zinakuja ni sifuri tu.
Na kule sasa wakashindwa. Je, hakuna tatizo kwenye na kwa mfano kama kusoma shule, shule iko mbali. Huoni kwamba inaweza ikawa ikachangia kutokwenda shule kwa sababu ya umbali?
Hiyo ndio ilikuwa changamoto namba moja, lakini tukawa tumewahamishia Mabwepande.
Ndio.
Yaani shule ya MEMKWA Mabwepande, ukimaliza mlima hapo kuna sehemu panaitwa Mji Mpya.
Mji mpya napajua.
Maeneo yale. Hapo pale na hapa ni karibu tu. Mwanzoni alikuwa anasoma Bunju B.
Eh,
Yaani unaenda hivi mpaka Mingoi tena unaitafuta Bunju.
Napanda gari. Mm.
Unaona? Wakaja wakahamishiwa hapo hivyo Mji Mpya. Lakini bado tatizo likawa ni lile lile.
je, kwa hiyo kwa mfano sasa kituo kina eneo ambalo linaweza likajengwa hata shule.
Ya kwa ukubwa wa eneo letu lina ukubwa wa eka 3.
Ndio.
Ya.
Kwa inaweza kajengewa hata kanisa nani darasa.
Kwa hiyo eka moja tunaweza kujenga hata shule, madarasa ya kutosha. Tuna katika mipangilio yetu na mipango ya maendeleo ya muda mrefu, kuna mpango wa kujenga shule, sana sana shule ya mafunzo ya ufundi, vocation training.
Okay.
Eh, kweli.
Ya, ili tuweke nani mafunzo ya ufundi wa ufundi cherehani,
Na hiyo itakuwa ni nzuri zaidi. Mm.
Mm.
nani mambo ya bakery, ufundi umeme, na nani na mambo ya ufundi wa kuchomelea.
Mm. Ni kweli.
Kuna watu wetu kadhaa walikuwa wanasoma pale. Kuna shule nadhani kwa hapa inaonekana. Iko pale. Iko upande, yaani huu mti ndio umeiziba, inaitwa Tuwapende Watoto Vocation Training.
Mm. Eh.
Iko Kilimani pale. Kuna watu wetu walikuwa wanasoma pale, wengine wamehitimu na wengine wanafanya kazi Bunju sasa. Kuna mmoja alikuwa anasoma mambo ya bakery, anafanya kazi Bunju kwenye bakery. Mwingine alikuwa anajifunza mambo ya kushona, sasa hivi anashona, anafanya kazi.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo katibu, kwa sasa umeniambia changamoto kubwa ambazo kama kituo, uongozi wa kituo mnakabiliana nayo, mnakabiliwa nayo.
Mm.
Changamoto kubwa ambayo tunakabiliwa nayo sasa hivi kama nani uongozi wa kituo ni miundombinu kwanza ya jengo ili bweni la sasa hivi.
Milango, madirisha,
Miundombinu mingi imeharibiwa vibaya. Milango iko vizuri kabisa.
ila madirisha.
Madirisha Na kuna baadhi ya vyumba hasa vya watoto wa kiume bodi wameshang'oa bodi zote.
Si bodi eh.
Wanagongelea msumari juu wafunge neti, mtoto anakuja ananing'inia kwenye neti.
Ni kweli.
Kuna vyumba kama viwili pale bodi lote wameshang'oa. Sasa hivi paa linaonekana.
Ya pili?
Hiyo ni changamoto moja wapo. Changamoto namba 2 ambayo inatuumiza kichwa sana ni usafiri wa watoto kwenda shuleni. Usafiri ni changamoto kubwa sana sana.
Maana hapa mpaka kule barabarani pia ni mbali sana
Okay.
Mbali, japokuwa kuna wale wadogo wadogo wote tumeshawahamishia, kuna shule ya msingi Kimele hapo.
jamani.
Nadhani kuna sehemu kuna kikanisa fulani hivi cha kizamani mmekiona pale barabarani.
Eh, eh.
Ukishakuwa huku juu Kimele, ukiingia kushoto hivi kuna shule pale. Wale wadogo wadogo wote walipata nafasi, wamehamia. Lakini wale wa la saba hamna uhamisho. Na wale ambao wako form 2 hakuna uhamisho mpaka wamalize.
Mpaka wamalize.
Kwa hiyo wale wote wameendelea kusomea Bunju B na Bunju A. Kwa hiyo wanalazimika kutembea kila itwapo leo.
Na ni mbali sana.
Ni mbali.
Mm, ni mbali
Ni mbali kwa
Changamoto
sana.
makadirio ya haraka haraka ni karibia kilomita 8.
na
Kilomita 8 ni kubwa sana kwa mtoto.
Ni kubwa sana kwa watoto hasa kizazi hiki, ni parefu sana.
Eh, ni kubwa sana sana.
Vipi labda kwenye eneo la namna ya kuwadhibiti kwenye tabia zao, kwa sababu ni watoto mnawakuta kwenye tabia tofauti tofauti.
Yeah.
Sasa katika kuweka kwenye mwelekeo mmoja, ili kwa sababu kama kituo pia mnatamani kuwaona wanabadilika kitabia na wanajengwa kwenye tabia fulani ambayo baadaye itawasaidia wao katika kujiendesha, kujicontrol kwenye maisha yao.
Yeah. Yeah. Yeah.
So, hapo hapo papoje?
Yani hapo kama kuna sehemu ambayo tumefanikiwa naweza kusema kwa 200% ni sehemu hiyo. Tumewalea kwenye misingi ya kimungu. Hapa unavyoona hapa tulipo, kila itwapo leo huwa tuna ibada kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 3.
Lazima afike hapa.
Na lazima tufanye ibada. Na watoto walivyo wamegawanyika, kila watoto wana bendi yao. Wana bendi yao, na wengine wameshaenda studio wamerekodi, na wengine nyimbo zao ninazo mpaka kwenye nani? Kwenye simu hapo.
Okay. Kila siku jioni saa 2
Kwa hiyo kwa kweli wanajitahidi.
Yaani kila siku jioni saa 2 ibada.
na asubuhi? Asubuhi?
Ibada ya asubuhi hatufanyi kwa sababu wanawahi kwenda shule.
Kwa sababu yeah, okay.
Na kila Jumapili
Sawa.
lakini jioni lazima.
ni ibada, jioni ibada ni lazima yani.
Safi kabisa.
Ya, na siku ya Jumatano wanapata Bible study.
Safi kabisa hiyo. Sawa.
Sasa kuna hao wako shuleni sasa hivi lakini wamerekodi wimbo wao. Huu ni wimbo wao wameurekodi, wameuperform jana. Wanalipwa na idara ya ustawi wa jamii. Ya, mfano kuna mtoto fulani hivi ni mlemavu, hana mikono yote miwili.
Nilimkuta.
Tumemwona eh.
Anaitwa Kulwa. Yule vituo vyote vya Dar es Salaam vilimkataa. Vilikataa katu katu, hatuna
Nilimkuta alikuwa anakula hapa kwa miguu.
Eh, hata pale tumekaa
Anakula na miguu.
hata sasa hivi yuko pale amekaa pale. Hatuna wahudumu, hatuna nini. Ustawi wa jamii walitoka Ilala Boma pale kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, wakaja naye mpaka huku. Baada ya mtu mmoja, kuna mtangazaji fulani hivi wa nani wa Channel 10 anaitwa Hilda. Alimwambia kuna dada fulani anaitwa Dada Sifa yuko Vikawe Bondeni, unaingilia Mingoi pale. Huyo dada mkimpigia, mimi naamini atamchukua huyo mtoto. Akampigia. Akamwambia mimi kwenye makao yangu huwa sina kipengele kwamba nachagua mtoto wa aina hii au aina hii.
au aina hii
Nyie njooni naye. Ndio wakaja wakamleta. Alikuwa hawezi hata kuongea, alikuwa anaongea Kisukuma tu. Unaona? Wakaja naye wakamleta mpaka hapa. Sasa watu ambao wanashindikana ndio wale ambao unaweza kukuta idadi labda leo ilikuwa 59 imebaki 57. Wanapunguza. Wengine wanaangalia kama kwenye familia yake labda kuna mtu ambaye anaweza kuna nini ku maintain kuishi naye, wanamuunganisha. Kama hana familia kabisa, wanampeleka kituo kingine, wanaweza kumpeleka kituo cha Amani au wanampeleka kuna kituo kipo nani Vikao ya juu kule, ndo ustawi wa jamii wanafanya hivyo. Kwa hiyo huwa wanakuja mara kwa mara kutembelea, wanaangalia maendeleo ya watoto. Kama kuna mtoto akishindikana tu, wao wenyewe wanamuondoa, wanamtafutia sehemu nyingine.
eh. Mm.
Maana huyo anakuwa ameshindikana. Lakini mtoto ambaye anaendana na misingi ya makao yetu ndio hao ambao tunaendelea nao mpaka leo.
Swali lingine hili, na je, kama mnavyowalea watoto kama wamefika umri, unajua umri kama watoto wa kiume hawa Akianza kukua tunamuonaga anaanza kuwa mkorofi fulani hivi, hata ukimwelekeza kitu anakuwa hahitaji kukifanya.
Anaanza ubaridi. Kuelewa.
Mkiwa mnawaelewesha wakishakuwa wakubwa kama hivi, hawawezi ukamwelewesha ukatumia ukali pale unapoona labda hapa panastahili kuwa mkali, ngoja niwe mkali. Ukitumia mkali hawawezi kukimbia wakaondoka kituoni, wakatoroka kituo wakaondoka.
Hapana, kukimbia yani hatujawahi kupata kukutana na hiyo changamoto ya mtoto kukimbia.
Mm.
Kwanza malezi wanayopata hapa sio kwamba nakisifu kituo chetu ni tofauti na vituo vingine vyote.
Mm.
Sifa anawalea watoto yani kama watoto wake.
Mm.
Yaani kila mtoto ana uhuru wa kumwambia tatizo lake lolote, yani hamfichi. Kuanzia wavulana mpaka wasichana. Akiwa na changamoto yoyote anamface yeye moja kwa moja. Maana anaishi nao fair, hana ule utata utata, labda mtu anapata tatizo ananyong'onyea, anaogopa kumwambia.
Anaogopa kumwambia.
Hayo mazingira aliyafuta kabisa ndani. Yaani mtoto yoyote akijisikia kitu anakuja, mama, kuna moja, mbili, tatu. Mama, kuna kijana fulani njiani kwa wa sehemu fulani kanichumbia. Yaani wao wanafunguka kabisa katika hali ambayo sio ya kawaida.
Mm. Na kweli kwa sababu nimeona hata wanasimu wengine hapa.
Unaona? Huwa wale ndio wale wakubwa wakubwa ambao wanasoma wanaenda kwenye mafunzo ya nani ya welding. Lakini wamekuwa ni wakorofi. Yaani kwenda huko Mingoi barabarani siku nyingine mpaka upige fimbo.
Na hicho mimi kama ujue mimi ni mama mzazi, kama nilivyokaa nao hapa nawaelezea kuhusu elimu, niliwaona kabisa kama hapa kuna kule ukuaji wa mtoto.
Yeah.
Unajua mtoto anafika mahali akikua anaanza kujiona mimi nimekuwa mkubwa, na ndio maana nimependa kuuliza hilo swali kwamba mnawakeaje wakifika umri stage hiyo huwa inaleta shida.
Yeah. Yeah, ni kweli. Shida sana na stage hiyo ndio wengi ambao akishindikana ndio kama hivyo. Kuna afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Kibaha anaitwa nani? Anaitwa nani? Mary. Unampigia tu dada Mary, unaambia kuna mtoto, maana watoto wamesajiliwa kule.
Mm.
Mwenye namba za usajili fulani fulani, namba yake ya bima ni hii hapa, hii hapa, anasumbua. Akiingia kwenye laptop yake akiangalia details, anaangalia namna ya kumsaidia.
Mm.
Anaweza akampa muda, labda akatambia jaribu kufanya moja mbili tatu, akishindikana anamhamisha kituoni. Ndio namna ambavyo wao wanafanya.
Niko vizuri sana
Swali lingine ni kwamba nilikuwa nauliza kuhusu huduma ya hospitali, kwa sababu wakati mwingine anaweza kuumwa malaria. Ni mnashughulikaje kuhusu swala hili la huduma ya hospitali?
Huduma ya hospitali, watoto wote wana bima. Wote, sema kuna watoto kama 11 bima zao zime expire, na angeendelea kunielezea changamoto na hiyo ningemwambia wao watoto 11 bima zao zime expire.
Acha nichukue tu
Na kila mtoto kwa mwaka ni 50,400.
watoto 11 bima zao.
kwa mwaka eh?
50,400. Na ukiangalia hapa kwenye simu yangu kuna, maana mimi ndio naenda kuwalipia, kuna message ya NHIF imeingia saa 7:17, kuna mtoto katibiwa. Kadi namba 101 20 20 77 491, anaitwa Mariamu R Philemon, imetumika Consolata Sisters Dispensary. Yaani watoto wakitibiwa wanapata update ya yaani wanaambia kama iwapo hutambui muamala huu piga.
Message.
Yeah.
Umesema kila mmoja bima yake shilingi ngapi?
50,400 kwa mwaka.
50,400 kwa mwaka eh?
Utaratibu wa kupata bima unapataje?
Utaratibu wa kupata bima NHIF tumesajiliwa kama makao ya watoto. Huwa wanaongeza kuanzia watoto 10 kuendelea. Mfano tukiwa na mtoto mmoja inakuwa ni kipengele kumuingiza mpaka awe 10 kuendelea. Ndio wanaongeza.
Mm.
Mkiwa na mmoja tunamuingiza kwenye mfumo wa watoto afya kadi. Sasa mfumo wa watoto afya kadi unachukua muda mrefu mpaka bima ije itoke. Anaipata baada ya miezi 3. Lakini mfumo ambao tulisajiliwa sisi kama makao, ndani ya siku 9 tu bima inakuwa imetoka, inakuwa umeshaipata.
Nishapata eh.
Labda taratibu hii tuweke vizuri, maana yake 50,400 kwenye taratibu wa kuwakatia bima kama kikundi.
Huo ni utaratibu wa watoto wote, hata wanafunzi wa chuo, wanafunzi wa shule za kawaida ni 50,400, watoto wa kawaida ni 50,400.
Okay.
Sasa tofauti yetu sisi na watoto wengine, watoto wa hapa bima yake ndani ya siku 9 yani, hata kama ni mwanachama mpya inakuwa imetoka.
Kuna changamoto nyingine ya inahusiana sasa na watoto wenyewe. Kwa mfano uliposema ya bima, tumefahamu juu ya changamoto iliyoko kwao wenyewe kwenye mahitaji yao yani.
Yeah. Yeah, kwenye mahitaji yao na ukiangalia hapa nina control number.
Yeah. Okay.
Na control number nimetumia mpaka leo hii control number haijalipiwa ya nani. Hii ya juu imelipiwa.
Mm.
Hii Hii ya chini ya 1,080,000 na ni 1,008,000 bado haijalipiwa mpaka, lakini hii ya juu hapa nimelipia, hii hapa na hii ya mtoto mmoja ndio watoto 11 mpaka leo
Bado.
Kwa hiyo swala la kulipia ni misaada kutoka kwa wafadhili, si ndio?
Wafadhili, kulikuwa na kikundi fulani cha wanasheria, wale walikuwa ni wafadhili wakati tumedumu nao kuanzia 2016 mpaka mwaka jana kikundi chao kilivunjika.
Kwa hiyo nao wakawa wamesambaratika.
Na wakasambaratika, ndio tumekutana na hii changamoto.
Kingine, changamoto nyingine ya mahitaji yao?
Sawa sawa,
Changamoto nyingine ya mahitaji yao ya ambayo ni mahitaji ya kila siku ni chakula.
Chakula eh?
Chakula ni mahitaji yao ya kila siku. Kwa hiyo na yenyewe ni changamoto kubwa.
Kwa hiyo inatokea wakati mwingine chakula kinaisha, hawana chakula.
Yaani unajua wanasema msema kweli mpenzi wa Mungu.
ni kweli.
Kwenye upande wa chakula Mungu, ndio maana muda mwingine mimi nasema Mungu ndio fundi wa mafundi, profesa wa maprofesa. Hawajawahi kuishiwa eti ile kwamba wameishiwa kabisa, mnachanganyikiwa mnasema leo safari hii hamna.
Leo watakula nini?
Chakula kikielekea kabisa kwenye hali ya kupelekwa ICU, lazima Mungu huwa anafanya muujiza.
Hata mtu.
Anatokea mtu, yani Mungu anafanya muujiza kwa kweli. Japokuwa ni mahitaji ya kila siku, kwa sababu hapo mlo mmoja tu wakisonga ugali hapo ni nusu ya kiroba cha kilo 25.
Mchele kilo 20 lazima itaenda.
Okay. Kwa hiyo unga ni mlo mmoja.
Huo ni mlo mmoja. Unga na maana
Yaani kilo
nani kiroba kimoja kikifungua leo ni leo na kesho.
Kimeisha.
sasa.
Mchele kilo 20 kwa siku kama ni mchele.
Mchele huwa wanapima ndoo.
Ndio ni kilo 20 hiyo.
Siku mkitaka kuwabadilishia mboga nyama inakuwa inabidi mnunue nyama kiasi gani, mboga za majani kiasi gani?
Yaani mboga za majani huwa tunalima hapa. Sema kipindi hiki miundombinu yetu imekufa, nani mapampu yalitoboka toboka, pampu ya kuvuta maji, kuna bwawa liko hapo na yenyewe ikaharibika. Kwa hiyo sasa hivi hata hiyo miundombinu na yenyewe tunahitaji, hatuna.
Kwa hiyo kile kisima ambacho unasema kiko kule cha kuleta maji huku, au maji yanavuta kutoka hapa anapeleka kule.
Kisima cha maji ya matumizi ni hiki hapa. Tulichimba visima vitatu. Cha kwanza tulichimba hapa, cha pili kile pale kimezungushiwa tofali. Hiyo vyote, hiyo yote ni hela ambayo ilienda na maji.
Kwa hiyo hakina maji,
Kila na makubaliano wale wachimba visima, maji yakikosekana hasara juu yako.
hasara juu yako.
Hapo ilienda milioni 7, hapo milioni 7, maji yakaja kupatikana pale. Na ni watu walikuwa wanajitoa.
Hawakupima kwanza mwanzoni.
Kwa hiyo yale maji kule,
Wale si wanafanya kama wanabahatisha eh?
mboga zile zinastawishwa na maji kutoka wapi?
Kuna bwawa liko hapo hivi.
Ah.
Na maji mengine bwawa sasa hivi limekauka, lakini kuna wanatoa maji mtoni, wanatumia pipe zile. Kuna pipe zile kuna za inchi 2 na inchi 3, wanapeleka nani mota kule inavuta maji inaleta mpaka huko.
Wanaleta maji. Ah, sawa sawa.
Na wale maeneo wapo karibu karibu na mto, si huku tuko mbali sana na mto. Hapa inahitajika kama mita 300 ili ufikishe maji hapa.
Kwa hiyo sasa zile kule sio mboga za kituo.
Hizo za kwetu ni hizi hapa, mazingira haya hapa.
Ah, za kwenu ni mazingira hayo hayo.
Na huko ambao tunaenda kulimalima tena ndio mboga za kwetu.
Na hapo kwenye hicho kisima ukifunga mota pia maji hayawezi yakatoka yakaingia yanadisturb.
Nani kwenye kisima hicho maji yanatoka.
Sasa katibu, nakushukuru sana.
Yanatoka. Naam.
Labda tumalizie kwamba kwenye masuala, kwa mfano masuala yao ya nguo hivi za kuvaa,
Ndio. Maswala ya nguo za kuvaa labda uniform, lakini nguo za kawaida wanazo nyingi sana.
uniform anazo nyingi sana, labda uniform,
Uniform na mashuka ya kujifunika.
mashuka ya kujifunika, uniform, mashuka.
Samahani kiongozi, mi nataka niulize kuna ile motivation watu wanafanya vizuri, ile inawasaidiaje?
Watu wanaofanya vizuri huwa wanawapa zawadi.
Aha,
Huwa wanawapa zawadi mbalimbali.
ndio,
Yeah. Hiyo huwa ipo.
sawa. Mhm,
Tena hiyo huwa wanafanya kila tukienda kuchukua matokeo ya shuleni, atakayefanya vizuri lazima apewe zawadi.
mhm, sawa sawa.
Yeah.
Hebu naomba namba yako katibu.
0620
0620.
802
Ndio.
481.
Unipe namba ya mama.
0652
652. Ndio.
562
Ndio.
347.
Ah, naomba.
Jesus. Sing with me. Say, I got confidence in you. Jesus. Jesus. Say, I've got confidence in you. Anytime
Kwa majina naitwa Eric Nakashange, ni katibu wa Sifa Group Foundation Children Center. Nilijiunga na Sifa Group Foundation mwaka 2013, lakini Sifa Foundation ilianzishwa 2012. Kwa sasa ninakaribia miaka 7 nikiwa nafanya kazi Sifa Group Foundation. Mafanikio makubwa ambayo tumeyapata upande wa watoto, kuna binti mmoja ambaye amehitimu chuo cha ualimu International Montessori, amepata diploma pale na sasa hivi ana maisha yake anajitegemea. Kuna binti mwingine mmoja ambaye amehitimu chuo cha Tuwapende Watoto Vocation Training kwenye mafunzo ya bakery, mambo ya kutengeneza chapati, keki na mambo mengine. Sasa hivi ana maisha yake anajitegemea. Kuna binti mwingine mmoja ambaye amehitimu hapo hapo Tuwapende Watoto kwenye masuala ya ufundi cherehani. Sasa hivi ameajiriwa, anafanya kazi, ni fundi cherehani mzuri tu. Kwa hiyo hao ni mafanikio makubwa ambayo mpaka sasa hivi tunajivunia, na watu wengine wamemaliza form 4 mwaka jana. Kwa hiyo bado tunawahangaikia wale ambao walifanikiwa wanaendelea form 5, lakini wale ambao hawajapata matokeo mazuri tunahangaikia waweze kupata vyuo, wajiunge na vyuo. Lakini bila support ya Wasamaria wema hatuwezi kufanikisha watoto kufikia ndoto zao. Kwa hiyo tunahitaji msaada kutoka kwa Wasamaria wema. Kituo chetu kinapatikana Vikawe Bondeni. Yaani Vikawe Bondeni ni kwenye mpaka wa Bunju na mkoa wa Pwani. Sio mbali sana kutokea Bunju B, yaani kutokea Bunju B ni kama kilomita 7 hivi unakuwa umefika kwenye makao yetu. Kwa hiyo tunahitaji kupata ufadhili, tunahitaji kupata misaada kutoka kwa wadau mbalimbali ili waweze kufanikiwa watoto wengi zaidi. Kuna watoto wenye ndoto za kuwa wanasheria, kuna watoto wenye ndoto za kuwa mafundi umeme. Yaani kila mtoto ana ndoto yake. Hizo ndoto haziwezi kufanikiwa bila wanajamii kuwaunga watoto wao mkono. Sisi peke yetu hatuwezi. Kwa kuhakikisha watoto tunawatenganisha watoto wa kiume na wa kike, kwenye bweni letu nyumba ina pande mbili. Kuna upande mmoja wa watoto wa kiume na upande mwingine wa watoto wa kike. Upande wa watoto wa kiume una vyumba vitatu vikubwa ambapo kila chumba kina vitanda viwili vya double decker. Upande wa watoto wa kike kuna vyumba vinne vikubwa ambapo kila chumba kina vitanda viwili vya double decker. Na kuelekea upande wa watoto wa kike kuna geti ambalo limewatenganisha watoto wa kike na wa kiume. Kuna sebule katikati, kwenye corridor kuelekea kwenye vyumba vya watoto wa kike kuna geti pale, na usiku huwa tunaweka kufuli. Lakini vile vile tuna hamu kubwa sana ya kujenga bweni lingine, hivyo tunahitaji tujenge bweni lingine ili tuweze kuwatenganisha kwa mabweni tofauti, wavulana wawe na bweni lao na wasichana wawe na bweni lao. Eneo letu ni kubwa sana, kama unaweza kuona eneo letu ni kubwa sana, linaruhusu, lina ukubwa wa heka 3. Yaani mpaka sasa hivi ni kama tumetumia, naweza kusema tumetumia labda robo ya eneo letu. Kwa hiyo tuna nafasi ya kutosha. Tunahitaji wadau wajitokeze tuweze kujenga bweni lingine ili kuweza kuwatenganisha wavulana na wasichana kwa mabweni tofauti kwa usalama zaidi, kwa sababu kuna watoto wanakuwa, kuna watoto makuzi yao sasa hivi wamekuwa na wanahitaji ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo ndo kama hivyo, upande wa kiume kuna patron ambaye anakaa na wale watoto wa kiume kwa ajili ya uangalizi, na upande wa watoto wa kike kuna matron ambaye anakaa na wale watoto wa kike kwa ajili ya uangalizi. Huwa tunalima mboga mboga, na hizo mboga mboga wanalima wao wenyewe na wanamwagilia wenyewe. Sema changamoto imekuja kwenye miundombinu ya kuhakikisha hicho kilimo kinaenda. Hatuna pampu ya kuvuta maji kutoka mtoni ili kuweza kumwagilia hayo mazao ambayo wanalima hapo. Hatuna pipe, zile pipe zote zimeharibika. Hivyo hiyo ni mojawapo ya changamoto kubwa ambayo pia tunahitaji tupate pipe ili tuweze kuwa na uhakika wa kufanya kilimo wakati wote.
I've got confidence in you. Ha! Jesus. Somebody lift your voice and Jesus, Jesus, in you, in you. Hey, Waymaker Jesus, life-giving
Wengine kuna wachache nawaona, yule namuona aliniambia, akanipa ujumbe, akaniambia Yesu fundi. Yule waliniambia Yesu fundi. Na mimi nikaona kweli Yesu fundi. Hebu waje wale ambao waliniambia Yesu fundi. Wehe, simameni. Mtashindwa kupiga kapela kidogo jamani.
Njooni hapa.
Eh, bwana.
Sifa ni zako Bwana, sifa, sifa ni zako Bwana, sifa, sifa ni zako Bwana, sifa, sifa ni zako Bwana. Zaidi ya mafundi, Mungu ni fundi. Mungu ni fundi, Mungu ni fundi, zaidi ya mafundi, Mungu ni fundi. Mungu ni fundi, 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 ni fundi, Mungu ni fundi, ni fundi, Mungu ni fundi.
Wainua watu wako.
Wainua, wainua watu wako Yehova. Baba unainua, unainua, Yesu unainua, unainua, unainua.
Barikiwe sana.
Amina.
Makofi.
Makofi kwao jamani. Nayaangalia haya mambo siyaoni jamani.
Wanafikiria hawana muziki. Ningekuwa na flash ndo.
Mungu awabariki sana. Mama, nakushukuru sana pia kwa hatua ambayo unaendelea nayo kwa watoto hawa. Ni jukumu kubwa. Biblia inatuambia, ametupa maagizo pia kuwa tuna katabia kake kale kwa namna ya tabia ya Mungu, namna anavyojiita baba kwa watoto hawa, tuige tabia yake na sisi tuwalee. Tuone umefanya jambo moja kubwa sana.
Amen.
Jambo kubwa sana. Yeah, inawezekana watu wengi tukawa tunakuja kirahisi sana hapa, lakini kuna kazi kubwa imetangulia kufanywa ambao ulikubali, ukawa na wazo ukakubali, ukafikiria mahali ambapo watakaa, ukajitoa mwanga wakati wa kwanza kwanza watakula nini, lakini ukujali na kadhalika. Na leo tumeweza kuwafikia hawa kwa urahisi sana. Mungu akubariki sana. Ambalo ni kumuona mama kuwa mama na zaidi ya mama, kule kukubali kupoteza au kutoa muda wake kwa ajili ya kuwaunganisha sehemu moja, mkae hapa ili muweze kupata huduma kama elimu, kama kusubiri wakati wenu ule wa kufikia kwenye hatua nyingine ya kuwa wazazi mahali. Ni hatua kubwa sana ambayo mnapaswa kuiangalia, kuienzi ili msije mkamkasirisha mama. Tuko pamoja? Mumpende mama, mumheshimu mama sana. Tunakuja kwa sababu kuna mama. Naelewa eh? Yeye ametutengenezea ramani ya njia ile, tukajua hapa tunapahitaji hapa kituo chenu. Sifa
Kwa sauti.
na mama anaitwa nani ndiye?
Sifa John.
Umeelewa? Umeelewa yenyewe jinsi ilivyo eh?
Amina.
Yeah, ni nzuri. Sasa na sisi leo tumesogea kwenu, tuangalie kidogo, lakini tunaomba mtupokee kwa kila ambacho kitakuwa kimefika. Na mama, kwa heshima kabisa ambayo umetupatia kufika na kukutana na watoto, tuwakabidhi watoto viatu vya kwenda shule, lakini pia tuwape watoto uniform na watoto kadhaa. Katika wale watoto, wakati tumekuja tuliambiwa kuna watoto 11 ambao bima zao zime expire. At least leo tuweze kulipa bima watoto wote. Amina. Na baadaye Mungu akipenda tutakuja tena.
Siahidi tutakacholeta, lakini niwaahidi tutakuja Hivyo ikae hivyo.
Tena.
Tumeelezwa mengi yanayohitajika hapa na tunaendelea kukueleza na washirika huko wadau wakirespond, tutakuja hapa. Tutakuwa mabalozi mama kwa ajili ya kukusapoti na wewe kwa kuwa umeamua kuwalea hawa watoto basi waweze kupata huduma wanayostahili. Mungu awabariki sana. Sasa sijajua utaratibu utakaotumia mama kwa habari ya viatu ili tuone isije ikawa kuna ambaye ienee. Ikiwa hivyo turudi nacho ikakae sawa, lakini naamini wote itaenea. Sijui watavaa hapa hapa kabisa, ila nilipewa majina ila vikashonwa kwa namba, badala ya kuwa 34 inaweza ikawa moja au mbili. Soli ndivyo zilivyoandikwa. Kwa hiyo nimeshindwa kumatch majina ninayo, ningeweza nikataja fulani namba fulani, lakini sasa kwa sababu ya soli zimeandikwa tofauti na namba za 30, 31, basi nitashindwa kumaki kwamba ipi ni ipi.
Cha msingi tu tukivitoa wakawa wanajaribisha.
Basi naomba watendakazi mfungue.
In you, yeah. Say, when I wake in the morning, Jesus. When I go and come, Jesus. Say my confidence is in your word. Yeah. Lift those hands. Only you, Jesus. Only you, Jesus. Ha! Only you can do what no man can do. Hey, only you can say what no man can say. Hey, only you can change any situation at all. Ha! Only you are able, Daddy, so you are capable, Jehovah. Hey, let me hear you sing it. What no man can do, he is capable. Hey, say, he is able. Only Jesus. Somebody say, only you, only you. Say, only you can change every situation at all. Daddy, oh, you're my life. I got confidence in you, Jesus, in only you, in you, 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 in you, you, you. Hey, hey, hey. Unchangeable, unfailing, unchangeable, resurrected Jesus. Only you, only you can save. Hi. Only you can promote, promote. Oh, your ma, oh, your ma. Only you can do what no man can do. Hey.
He's done so much for me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still wouldn't be enough. Chukwu nagwama really. When you hear, you hear completely. Chukwu my robe more. If he can you let we sing now.
Shall I render to Jehovah? Hey! For he has done so very much for me. Nara, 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 Narekele, Narekele. We sing Nara, Nara.
Kwa jina naitwa Lucy Chagola John, nakaa kituo cha Sifa, nasoma form 1 Mabwe. Siku ya leo nimefurahia kupata viatu vya shule. Darasa la pili Kimele.
Unaitwa nani?
Eliza. Naitwa Jessica, nakaa kituo cha Sifa, nasoma darasa la pili.
Najisikia vizuri, kwa jina langu naitwa Kimani Patrick Elisha. Najisikia vizuri kwa viatu. Tulikuwa na shida sana viatu, tumepata viatu shule tunaweza kupendeza vizuri. Najisikia vizuri.
Nasoma darasa la saba Bunju B, nasema asante kwa kutupatia viatu, maana nilikuwa na uhitaji wa viatu vya shule, kwa vile nimepata, sasa hivi sina hofu tena. Asante.
Naitwa Saidi, nasoma Bunju B darasa la sita. Tunasema asante kwa kutupatia viatu na tunashukuru, tulikuwa tuna uhitaji wa viatu, tunasema asante. Mungu awabariki, aongeze maisha marefu ya kuishi. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Jackson John. Najisikia furaha, nasoma form 2, najisikia furaha sana kwa sababu nimepokea viatu vya shule na wengine tulikuwa tuna shida na viatu vya shule. Najisikia furaha sana. Mungu awabariki.
Naitwa Bilali Kasim, nasoma darasa la 4 Kimele. Nashukuru kwa kutuletea viatu, maana tulikuwa tunahitaji wa viatu, tulikuwa tunaendea na ndala shule. Kwa hiyo mimi nasema asante kwa shirika leo kutuletea viatu. Nashukuru sana. Nasema asante kwa baraka zenu.
What shall I render to Jehovah? For he has done. What shall I render to Jehovah?
Lift your hands.
Narekelemo.
One more time. Tell the church. Hey.
Jina langu naitwa Sifa John, ndiye mama wa watoto hawa Sifa Good Foundation Children Center. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ambayo imekuwa njema ambayo Bwana ameifanya kwa watoto kupata zawadi ya viatu, kupata zawadi ya uniform. Namshukuru Mungu sana sana sana. Nimefurahi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kuna mahali ambapo mzigo umenipungukia. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya swala hili. Pia kwa habari ya watoto, jinsi ambavyo naweza kuamudu, niseme kwamba sio kwa akili yangu, ni Mungu ananisaidia. Maana watoto wako tofauti tofauti, tabia tofauti tofauti, Na rika tofauti tofauti, lakini kwa akili yangu mwenyewe siwezi, lakini Mungu ndo anayeniwezesha. Naweza kumudu kuwarudisha wote, kuwaweka kwenye mstari wa Mungu, kuwaweka kwenye mstari mmoja, kuwatoa kwenye tabia mbaya, kulazimisha waingie kwenye tabia nzuri. Kwa hiyo ni neema tu ya Mungu. Kwa akili ya kibinadamu huwezi kabisa, kwa sababu tabia zimetofautiana, mazingira waliotoka yametofautiana. Kwa hiyo na ni magumu ambayo yani mtoto alikuwa ameshaamua kuwa mtoto wa mtaani na nini. Kwa hiyo nadhani Mungu peke yake ndo anayenisaidia, kwa sababu ni huduma yake na ni yeye ameniita kupitia hilo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili hiyo. No, namshukuru Mungu sana kwa ajili hiyo. Yeye ndo anayenisaidia ili niweze kuwalea watoto katika neema yake. Ni neema ya Mungu peke yake. Kwa akili yangu mimi nisingeweza. Kwa namshukuru tu Mungu, najikuta ninaweza. Maana Biblia inasema tunayaweza mambo yote
katika yeye atutiaye nguvu.
Yes. Kwa hiyo Mungu anatutia nguvu, ndio maana tunayaweza mambo yote. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki, Mungu awabariki wote.
Lift your hands. You alone deserve the glory, Jesus. You alone deserve the praise. For the last time, what shall I render? Come on, let him know. To Jehovah, for he has done so very. For he has done so much. He's done so much for you. What? What shall I render to Jehovah? To Jehovah. Come on, everybody declare. For he said,
for he has done so very much for me.
Mimi naitwa Elion Gladstone Makata. Leo tumewatembelea watoto wa kituo cha Sifa Group Foundation Center kinacholelea watoto walio kwenye mazingira magumu. Mazingira magumu, wengine wanakuwa ni yatima, wengine wametoka changamoto za kwenye familia, kwa hiyo wana ugumu wa maisha, kwa hiyo wamekuja kulelewa, wanalelewa kwenye kituo hichi. Na sisi leo tumewatembelea kwa ajili ya tumewabebea zawadi, lakini pamoja na kuwasalimia na kuwasabahi na kuona wanavyoendelea kama sehemu ya jamii yetu.
Unaitwa nani? Eh? Kurwa. Kurwa John. Unasoma darasa la ngapi? Chekechea. Sasa nani anayekufulia nguo? Anti. Unakulaje chakula? Eh? Unashikaje kijiko? Hmm? Eh? Unashikaje na mguu? Hmm? Unaweka wapi? Eh? Unaweka hapo. Afu unakula. Eh bwana, huyu bwana mnamsaidiaje kwenye kuoga nini? Hebu simama.
Kwenye kuoga anaogeshwa.
Hmm?
Kwenye kuoga anakuwa anaogeshwa.
Na nani anamuogesha?
Wadada wanamuogesha, wanakuja na tu wanamuogesha, wengine wanamuogesha leo, wengine kesho.
Ongea kwa sauti nikusikie.
Wanamuogesha ni hao wadada walioko hapo ndio wanamuogesha.
Sasa kwenye kuandika inakuwaje darasani?
Kuandika anatumia mguu kuandika.
Anatumia mguu. Ilikuwa kuwaje mpaka anafikia hatua hii?
Huyu ninavyosikia alizaliwa hivi hivi.
Alizaliwa hivi hivi. Sasa yeye anavyoelezea, mkikaa naye anasema yani ndoto yake ni nini?
Mimi bado sijajua ndoto yake bado.
Ati unataka kuwa nani? Eh? Nini?
Mwalimu anasema. Kuwa mwalimu.
Akimaliza shule.
Nani atanitazama?
Ninamsaidia, ila kuna baadhi ya vitu anafanya mwenyewe. Kwa mfano kula, anakula mwenyewe, hata kuandika anaandika mwenyewe. Vile vitu vigumu tu kama kwenda uani na nini, hivyo ndo tunalazimika tunamsaidia. Lakini kula na kumuogesha pia tunamuogesha, lakini kula na hata kujifunika shuka anajifunika, kuandika anaandika mwenyewe.
Sasa kuandika inakuwaje yani?
Anatumia mguu
Anaandika vizuri kabisa?
kabisa. Anatumia mguu. Njoo huku Johnson, watakung'ata.
Anasoma darasa la ngapi?
Kulwa yuko chekechea kwa sababu alichelewa kusoma kulingana na mazingira. Kwa hiyo baada ya sisi kumpokea ndo tulimpeleka chekechea, ndo ameanza chekechea ili mwakani tumpeleke sasa shule.
Nipe historia yake kwa ufupi sana.
Ya, historia ya Kulwa kwa ufupi ni kwamba tuliletewa na askari polisi Msimbazi pamoja kushirikiana na waandishi wa habari wa Channel 10 ndio waliotuletea. Ina maana walimtoa mtoto mtaani katika wale watoto wanakuwa wanaombaomba pale, alikuwa anaumwa, alikuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo walimchukua wakampeleka hospitali, baadaye wakafikiria wakakuta kwamba ni kwamba hana ndugu, ni kama ametupwa tuseme.
Kwa jina naitwa Mchungaji Eustach John Rabo, wa huduma ya Christian Family Church International Ministry tawi la Boko. Tuko hapa kwa kusudi moja kubwa. Tumekuja kuungana na watoto walio kwenye kituo cha watoto wenye mahitaji maalum kwa ajili ya kuwasapoti kwenye maeneo ya kupata uniform pamoja na viatu waweze kuendelea na kupata elimu yao ya msingi na sekondari kwa ajili ya maisha yao. Ndio maana tumefika hapa tukaamua, tukaona kama huduma kama kanisa tuweze kuwasapoti katika mahitaji yao walionayo. Leta viatu kwa ajili ya watoto wanaosoma ndio wapate viatu vya kwenda shule. Tumeleta uniform, sketi na mashati, kaptula na mashati. Ya, kwa leo ndio vitu ambavyo tumewaletea siku hii ya leo kwa watoto 39 wa shule ya msingi wanaosoma level ya shule ya msingi na watoto 9 ambao wanasoma shule level ya sekondari. Tunamshukuru Mungu kwamba angalau jamii inajitambua sasa kuona mahitaji ya watu kama hawa na umuhimu wake. Kwa mfano huyu mama ambaye ni mkurugenzi wa kituo kuweza kuwa na wazo la kuona kituo kama hiki na kuweza kuwasogeza watoto, kuwakusanya watoto mahali pamoja. Tumeweza kama huduma na sisi kuwafikia kwa urahisi. Kwa hiyo tunajivunia jambo hili ambalo katika jamii ni jambo la muhimu, ni jambo la msingi sana. Na sisi kama huduma pia tunajivunia pia watu walio nyuma yetu, walio pamoja na sisi ambao wameona umuhimu wa kuweza kuwasapoti watoto kama hawa waweze kupata elimu yao itakayowasaidia baadaye katika maisha yao. Wamekosa msaada pengine kwa wazazi, labda wazazi kwa kuondokewa na wazazi wao au wazazi kutomudu gharama hizi, lakini jamii inayo nafasi kwa ajili ya kuwasaidia waweze kupata mahitaji ya elimu ambayo ni ya msingi. Kwa tunajivunia sehemu ya jamii kuweza kutambua mahitaji ya watu kama hawa wenye kituo hiki. Mwito wangu kwa jamii ni kwamba tunazo familia, tuna watoto na tunalea watoto tulio nao ambao yamkini tumewazaa na wengine ni wandugu zetu. Ni jambo zuri tunapojua umuhimu wa kupata mahitaji yao ya chakula pamoja na mavazi. Lakini yapo makundi mengine ambayo hayana walezi, ambayo hayana wazazi, ambao moja kwa moja wanaweza kumudu gharama zile za kuwasaidia. Basi na sisi tutoke pamoja na kwenye familia zetu tuweze kuyaangalia makundi ya jinsi hii, tuweze kuwasaidia, kuwasapoti waweze kufika kwenye malengo yao. Tuna watoto wetu ambao wakati tunakuja kwenye maeneo kama haya tunaweza tukawaachia jambo la kujifunza, lakini na sisi wenyewe pia ni elimu ambayo ni bora kabisa inahitajika katika jamii, kuweza kuwasapoti, kuweza kuangalia pamoja na watoto wetu, lakini na makundi kama haya. Tulipata mahitaji, tulifika wakati mmoja hapa tukaelezwa mahitaji walionayo, lakini tukaambiwa ni juu ya chakula, ni juu ya uniform pamoja na bima zao za afya. Tukaelezwa juu ya watoto 11 ambao bima zao zilikuwa zime expire. Na leo pia katika vitu ambavyo tumepata neema ya kufanya, tumeweza kulipa bima ya watoto 4 ambayo Tumeambiwa bima moja kwa mtoto mmoja ni 52,000. Kwa hiyo kwa watoto wanne tukawaachia 208,000 kwa ajili ya kuweza kupunguza gharama za matibabu pindi ikitokea labda wanaugua. Kwa hiyo wako wengine 7 tumeambiwa bado, lakini tunaendelea kuona jinsi ambavyo tunaweza kufanya au jamii kwa ujumla huko tunakoishi, tukiwapelekea meseji kama hii, jinsi ambavyo na wenyewe wanaweza wakaona kitu ambacho wanaweza wakakifanya.
Aha, unaitwa nani?
Samueli Staki.
Kwa nini uko hapa leo? Kwa nini umekuja leo?
Nimekuja kusalimia.
Eh?
Nimekuja kusalimia.
Umekutana na vijana wenzako hapo, unawazungumziaje hao vijana? Unawazungumziaje? Naona umebeba beba zawadi nini umewaletea na inakuwaje? Umepata marafiki?
Umepata marafiki, umeona wenzako?
Ndio.
Umeona eh?
Umeona?
Haya.